Waziri wa Maji Jumaa Aweso amewataka wasimamizi na watendaji wa Mamlaka ya Bonde la Wami Ruvu kushirikiana na Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Morogoro MORUWASA kuhakikisha wanaweka nguvu katika suala zima la ulindaji na utunzaji wa bwawa la Mindu, ikiwa ni chanzo pekee kinachotegemewa kwa asilimia 75 ya wakazi wa mkoa huo. Waziri Aweso ametoa kauli hiyo katika ziara yake ya kukagua miradi mbalimbali ya maji mkoani Morogoro, ambapo amesema bwawa hilo ndiyo roho ya wanamorogoro. Awali akitoa taarifa za utendaji kazi na mpango mkakati wa kuendeleza bwawa hilo, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Majisafi na Mazingira MORUWASA, Mhandisi Tamimu Katakweba, amesema tayari baadhi ya hatua za utekelezaji wa mpango kazi huo umeshaanza.
Mheshimiwa Waziri, umekuwa ukitoa maelekezo mara kwa mara chini ya viongozi wetu kwamba tuhifadhi bwawa, na kama unafahamu tunao mpango ule wa kulinyanyua ambao tulikueleza kwamba tumeshakamilisha nyaraka za kazi hii ikiwemo geotechnical investigation, lakini pia tunaposema kwamba tunanyanyua tuta la bwawa ni hili tulilosimama hapa juu. Tunatarajia kulinyanyua ili tukinge maji ambayo yanakuwa yanamwagika kurudi baharini kwa zaidi ya miezi 4 wakati wa kiangazi. Mheshimiwa Waziri, karibu sana Mindu na tuko tayari kupokea maelekezo yako.
Asante sana. Mimi machache tu naona jambo la kwanza, bado hamjaweka nguvu kwenye swala zima la ulindaji na utunzaji, sababu ukiangalia eneo hili la bwawa, majani mpaka kwenye bwawa, nadhani watu wa bonde wa Ruvu pamoja na watu wa MORUWASA mshirikiane kuhakikisha bwawa hili mazingira yanakuwa sawa kabisa. Hauwezi ukaruhusu majani mpaka, si umeona kule, na leo tunakwenda nakuta watu wanakatakata. Nafikiri mtimize majukumu yenu na mtimize wajibu wenu kuhakikisha kwamba hili bwawa, hii ndio roho ya wana Morogoro. Ukisikia roho ya wana Morogoro ni hili bwawa la Mindu. Kwa hiyo pakitetereka Mindu, manake mnatuweka katika mtihani, hasa kwa wenzetu wa Morogoro. Jambo la pili, tumeona makazi ya watu yanazidi kusogea katika chanzo hichi kikuu cha maji. Nafikiri tushirikiane sasa. Hii sio kazi ya mtu mmoja, lazima tushirikiane kwa pamoja. Na nyie mkubali pia kushirikisha, kwa sababu jamii ipo na viongozi wapo. Ukiwashirikisha utafanikiwa, usipoushirikisha utakwama tu. Kama hujakwama leo utakwama kesho au kesho kutwa, lakini kukwama kupo pale pale pale. Nafikiri ni muda wa mwafaka kwa wale ambao tulishafanya tathmini wakapisha maeneo, na sisi wizara tuone haja sasa ya kuhakikisha kila anayestahili kulipwa alipwe haki yake, na hilo sisi tutalizingatia. Kwa hiyo acha tubebe hili la fidia, lazima tupambane nalo, hatuwezi kuruhusu mwisho wa siku watu wataingia huko. Na hichi ndio chanzo tunachokitegemea, athari zake zinajulikana. Sasa tusiruhusu watu tena wakazidi kuongezeka. Nadhani mkoa tukishirikiana nao zaidi mambo yatakwenda vizuri sana, lakini hili la fidia tuhakikishie kila anayestahili kulipwa haki yake atalipwa, lakini lazima tulifanye kwa haraka ili kuhakikisha kwamba tuanze kukabiliana na hii athari ambayo inaweza kujitokeza.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya Daily News, Habari Leo _TZ, bila kusahau Spoti Leo TSN ni zaidi ya habari.